Nguo za mwenzie anazichana chana.
Huyu ndo mkorofi Eh, yaani dada ndo mkorofi.
Nguo za huyu dada?
Za mume.
Za mume.
Eh, sasa sijui vipi.
Bado anampenda.
Wewe bado unampenda mwenzio kashapata mwanamke mwingine, basi muache wenyewe.
Simwache kwa sababu tumetoka mbali.
Umeona shida ilipo.
Tumetoka mbali.
Sasa wewe serikali itakushtaki.
Hawezi kunishtaki na mambo yote tunamaliza hapa hapa. Mume wangu nampenda na simwachi miaka 8 mingi.
Sogea. Sasa katika maisha yetu leo umenifurahisha.
Siwezi kumwacha mume wangu.
Mtu aongea ukweli ndani ya moyo wake bwana.
Kumbe ulikuwa unatuumiza vichwa makusudi.
Sasa.
Siwezi kumkabidhi mume wangu kwa mwanamke mwingine kiurahisi, haipo. Mume wangu nampenda mwanzo mwisho.
Sasa mwenyewe si ana mwanamke mwingine.
Huyo kadandia gari kwa nyuma, mimi ndo mke wake original.
Watabanana.
Lakini mwenyewe kaka bado unamtaka.
Yupo tayari kubanana.
Mimi ndo mke original.
Basi nishapata mwingine tena na
Wewe ushapata mwingine. Kashapata kifaa kipya mtoto white. Uongo. Eh?
Basi nimeona tu usumbufu serikali.
Eh, lakini wewe unamkorofisha huyu. Unamchomea wewe kila siku
Labda umuulize na huyu mwanamke mwingine iko lazima yeye kuishi na huyo mume mpya.
Na yeye anampenda mumewe.
Sasa utaanza wana mwenyewe tuko wachache.
Eti dada.
Eti naomba kuuliza kwanza.
Atachukua
Mimi huyu mwanamke akubali tuwe ukeweza. Mimi wewe bi mkubwa, yeye bi mdogo. Kama yuko tayari aseme, kama yuko tayari aseme hapa hapa.
Wewe.
Mimi kama ni ukeweza niko tayari na nyumbani kwake napajua na kufanya vurugu siwezi, ila mume wangu naomba tuwe pamoja mwanzo mwisho. Naomba na mwanaume apange matara. Yes, anaweza.
Eti dada utakubali wewe mke mmoja? Haiwezekani. Unataka mume wewe wako.
Sasa mama umedandia.
Tena jamani, Halima mbona msikilizi?
Eh, anasikiliza.
Dada akasema hataki ukewenza na huyu.
Hey!
Hiyo itakuwa ngumu. Yeye kasema cha nini, wenzetu tumesema tutakipata lini.
Mume wako amemchezea hata
Nikamlee.
Yeah.
Unaenda kumlea
Mume anaelewa kama mtoto.
Yeah.
Asante.
Nikwambie kitu. Huyu mwanamume nimemlea miaka 8. Ina maana ndani ya miaka 8 nimemlea vizuri tu, ila yeye baada ya kuona nimetoka akaona kama ndo kapata kwamba kamia kwake na vyombo akapeleka kwake. Ila anachokiomba, angekuwa mwanamke anayejielewa asingekubali kupokea vitu vya mtu, asingekubali kupokea vyombo vyangu.
Sikapokea vya mume.
Ah, sio vya mume. Naomba sasa kama iko tayari kwamba tukeweza basi vyombo vitoke leo.
Basi utapewa.
Eh, vitoke hapa hapa, kitanda na godoro vitoke, akubali. Akikubali mimi siendi kwake. Eh, mwanamke
Hata sasa hivi achukue mtu yoyote akachukua.
Baba unahitaji
Kwa sababu unataka na mume, mradi mume unaye vyombo.
Eh, basi.
Shida yako mume.
Tutaanza maisha
Watoto wa mjini.